Shela Baba. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Yeah, Shela Baba. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your Chini ya mafuta mabichi. Tunanyenyekea chini ya uwepo wako Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neema ambayo umetumwagia. Asante kwa sababu ya ulinzi na nguvu mpya. Asante kwa neno lako Bwana tunapolinena. Ninaomba ukazungumza na mioyo yetu. Asante maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Thank you. Thank you so much. God bless you. God bless you. Once again, my name's Pastor Mercy Simon, and I'm grateful to be in the house of God. Nashukuru kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameachilia. Tunashukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amefika, na tunashukuru kwa wale ambao wanatutazama. Tunajua ya kwamba the same measure of grace itawafikia katika jina la Yesu. Situpigie watu wa online makofi mazuri. Amen. Today I want us to share the word of God, the theme about the beauty of giving. The beauty of giving. Urembo wa kutoa. The beauty of giving. Twende katika kitabu cha Acts chapter 20 verse 35. Acts chapter 20 verse 35. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35, na najua ya kwamba Bwana anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusome wote tafadhali. I have shewed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about the beauty of giving. Na Biblia imetuambia kwamba I have showed you all things, ya kwamba nimewaonyesha mambo yote, jinsi ambavyo mnafanya kazi, jinsi ambavyo mnatakana msaidie wale wanyonge, jinsi ya vile ambavyo inatakana tufanye. Alafu Biblia inasema kwa maana it is more blessed to give than to receive. Maana ni vyema, ni kubarikiwa ni yule ambaye anafanya nini? Anatoa. Tunaweza wekewa kwa Kiswahili. Blessed is. Blessed, put in Kiswahili, tusome kwa Kiswahili. Yeah. Kutoa, ni heri kutoa kuliko. Aya, tusome. Katika, mnisaidie kusoma tafadhali. Yes. Yes. Amen. Brian, kuwa na microphone. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about the beauty. Number one, I want to say this. Giving is not just a duty. It is a reflection of the nature of God. Giving is not just a duty. It is a reflection of the nature of God. Kutoa sio tu yani hitaji ama lazima, hapana. Kutoa inadhihirisha, inaonyesha jinsi Mungu alivyo, the nature of God. John 3:16, the Bible says, for God so loved the world that he gave. So giving starts with God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa ilianza na Mungu wetu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Kwa hivyo Mungu alitupenda akatoa.
Amen.
So the beauty of giving is that it is not a duty. It shows the nature of God. Inaonyesha jinsi Mungu wetu alivyo, ya kwamba Mungu wetu anapeana vitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie mwenzako Mungu wetu ni mpeanaji.
Mungu wetu ni mpeanaji.
Na ndiposa Yesu akasema mkiomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama vile mbinguni.
Yes. Ehe. Yes.
Tupe mkate wetu wa kila siku.
Utupe leo nini? Mkate wetu wa kila siku.
Mkate wetu wa kila siku.
Kwa hivyo Baba anapeana.
Yes.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We serve a God that is a giver.
Yes.
So when we give to the house of God, we are showing the nature of our Father.
Amen.
Kama baba yetu ni mpeanaji, hata sisi maana tumezaliwa na huyu Mungu, inatupasa tuwe wapeanaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. That is the beauty of giving.
Amen.
A child resembles the parent. Mtoto anafanana na nani? Na baba yake, na mzazi.
Mzazi.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Yes.
Si Mungu ni baba yetu?
Yes.
Kanisa, si Mungu ni baba yetu?
Oh yes.
Basi kama Mungu ni baba yetu, inatupasa sisi nasi tuwe na hiyo quality ya kupeana. The beauty of giving.
Amen. Amen.
Ambie mwenzako usisikie vibaya wakati unatoa.
Usisikie vibaya wakati unatoa.
Nataka unisaidie kuhubiri jamani. Geukia mwenzako mwambie usisikie vibaya wakati unatoa.
Usisikie vibaya wakati unatoa.
Maana ilianza na baba yetu.
Maana yake ilianza na baba yetu wa kiroho.
Mungu wetu ni mpeanaji, si ndio?
Amen.
Tunamwomba Baba, usikubali leo nikaukiwe. Baba, usikubali leo nilale njaa. Baba, usikubali nikose school fees. Baba, usikubali nifungiwe nyumba. Na hakika huyu Mungu husikia, maana yeye ni mpeanaji. Sema amen.
Amen. Amen.
It is more blessed to give than to do what? To receive.
And to receive.
Si leo Mungu akupatie moyo wa kutoa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akupee moyo wa kutoa katika jina la Yesu.
Amina.
Na ni kila mtu, hata mimi mhubiri ambaye nahubiri hapa, lazima nitoe kwa nyumba ya Mungu ndiposa nibarikiwe. Hili neno ni upanga ukatao kuwili. Si nihubirie watu watoe na mimi sitoi. Hapana. It has, I should, si tulisema leadership. You become an example. Yeah. Na that is what we practice here. Hata tukisema ya kwamba tuko na project, lazima sisi tukue number one kwa hiyo project. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because we deserve the blessing. Sema amen.
Amen.
Somebody say amen. So the beauty of giving is that our Father is a giver.
Amen.
And when we give, we resemble our Father.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we are not giving just because it's a duty. Hatupeani kwa sababu, what is duty in Kiswahili? Munisaidie. Ama niongee Kikuyu. Yani, totiraheana, munisaidie Kiluhya. Yani hatupeani kwa sababu is a duty. Sio duty, mnaelewa? Tunapeana kwa sababu Mungu, tunaonyesha ile nature ya baba yetu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
True giving is not a loss. It is gain, both spiritually and eternally. True giving is not loss. Both it is gain, both spiritually and eternally. Kutoa kwa kweli sio hasara, ni faida rohoni na umilele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati tunatoa, tunamtolea Mungu, sio kama ile pata potea. Mumeona watu wale wanaendanga kwa soko ya Alhamisi, wanaweka box hapo, wanasema wekelea alafu utakula. Mumeona kitu kama hiyo?
Oh yes.
Watu wanakoniwa sana ati wekelea, ukibadilisha hivi gesi ni gani? Hapana, kwa Mungu si pata potea. Sema amen.
Amen.
When we give in the house of God, it is gain.
Yes.
It is not loss. Wakati tunasaidia maskini, nashukuru Mama amesimama hapa akatoa ushuhuda ya kwamba Sunday mlinibariki. Mungu anafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona tumeguza hitaji la mtu.
Hallelujah.
Tumeondoa aibu kwa maisha ya mtu. The beauty of God ni kutoa aibu kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Mungu anatoa aibu kwa maisha yetu, si hata sisi Mungu atusaidie tutoe aibu kwa maisha ya wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa hiyo neno tumesoma in Acts imesema niliwafundisha kusaidia wale wanyonge. Kama Mungu amekubariki, una nafasi ya kuextend a hand.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Usione jirani analala njaa na wewe mpaka unakula unasaza unamwaga chakula.
Amen.
Extend a hand. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie mwenzako kemea roho ya uchoyo.
Nakemea roho ya uchoyo.
Asumutingize mwambie kemea roho ya uchoyo.
Kemea roho ya uchoyo.
Sema amen.
Amen.
Unajua watu wengine wakisikia injili ya kutoa, wanakunja mkia. Hapana, giving is a blessing. I am a testimony of what God can do to a giver. And I believe in giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I give tithes, I give offerings, I give projects. Na ndiposa nimefika mahali nimefika.
Amen.
This church is because of giving.
Yes.
Hatuna ati mzungu amejenga hii kanisa ama iko?
Hamna.
Si ni wewe?
Oh yes.
Na mimi.
Yes.
Neema. Si ni wewe ulitoa simiti 5. Alafu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when God sees this, anafurahi.
Yes.
Wakati unaanza project yako ya nyumba, si Mungu anairahisisha?
Yes.
Maana ulipanda kwa nyumba ya Mungu, ulinunua mawe ya nyumba ya Mungu, uliweka dirisha kwa nyumba ya Mungu, ukaweka kioo kwa nyumba ya Mungu.
Oh, yes. Yes.
Kwa nini Mungu asikuwekee kwa yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giving is not loss, it is gain. Na Biblia inasema utapata hapa na upate wapi? Mbinguni. Si ndio? Alisema yeyote ataacha ndugu yake, dada yake, vitu vyake anifuate, atapata hapa duniani mara 100 na pia atapata wapi?
Mbinguni.
Si afadhali kutoa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
So I have said, true giving is not loss, it is gain.
Gain.
Sema amen.
Amen.
And we gain both spiritually and eternally. Pia kiroho yetu inakuwa. Maana pia wakati tunatoa kusapoti injili ya Mungu, kusapoti mikutano, Mungu naye anatusaidia, roho zetu zinakuwa pia. Sema amen.
Amen.
Somebody anabarikiwa.
Amen.
Are we getting something?
Oh yes.
Yes. Number 2. So number 1 tumesema giving is not Can somebody say it louder, please?
a duty.
Giving
is not a duty, but a reflection of the nature of God.
The nature of God. You finish like that. It is a reflection of the nature of God.
God.
Amen. Yeah. God is a cheerful giver. When we give, we mirror his character. God is a cheerful giver. When we give, we mirror his character. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Let us see the reflection of God's nature. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7. Okay, tusome wote.
Every man according to
Not unajua sioni, no, yes, twende. Every man according as he
purposeth in his heart.
So let him give, not grudgingly or necessity, for God loveth a cheerful giver. Tuweke kwa Kiswahili. God is a cheerful giver. Na Biblia inasema mtu atoe vile amekusudia moyoni mwake. Haya, tusome. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Ha, tuseme amen.
Amen.
Si kwa huzuni, si kwa lazima, lakini tutoe kwa moyo mkunjufu, moyo ambao unapenda Mungu, moyo ambao una reflect the nature of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Imagine giving the only son.
Oh yes.
Mimi nina vijana wawili sahi, lakini hata nikiambiwa nitoe mmoja, ai, itaniuma, mimi nakwambia. Itaniuma sana. Lakini Mungu akachukua ule wake mmoja. The same inakuwa reflected kwa baba yetu wa imani Abraham.
Amen.
Amengoja miaka 100 apate mtoto.
Oh yes.
Yes.
Uh-huh.
Alafu anapata na Mungu anamwambia huyo ndio nataka. Baba wa imani akasema, Mungu, si ni wewe ulinipatia hata hiyo miaka 100 sikuwa nayo. Nitafanya nini? Nitakurudishia.
Amen.
What a faith.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And through that, our father Abraham was called the father of many nations.
Nations.
Oh yes.
He grew big. He worked. He was wealthy because he gave.
Amen.
Na Mungu akasema, nimeona moyo wako. Chukua huyo mwanakondoo wako hapo kando ufanye nini? Unichinjie.
Amen.
Leo tunaweza kuwa na huo urembo wa kumtolea Mungu.
Yes.
Hicho ambacho umekishika sana unaweza kukiachilia kwa sababu ya Mungu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo nguo ambayo unapenda sana, Mungu akikwambia toa hiyo nguo bariki fulani, unaweza peana. Hicho kiatu ambacho ni Sunday best, Mungu anakuambia si ubariki dada fulani hata ananga kiatu. Wewe uko na tano, si umpe hiyo moja, unaweza peana.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Give cheerfully.
Oh yes.
Amen.
Si kwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tupende Mungu kwa mioyo yetu yote, maana tukimpenda hatutakuwa na ugumu wa kumtolea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kanisa tuseme amen.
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 Hallelujah.
Love that does not give is incomplete. Upendo ambao hautoi haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe example. I am a woman. I am married. Bwana Yesu asifiwe. Na bwana yangu akujange ananiambia, Mercy, I love you. I love you. I love you. Bure tu, I love you. Bila kuonyesha kufuatishia na kakitu hapo nyuma kakudhibitisha hiyo upendo. Hiyo upendo imekamilika kweli?
Bado
Si tuongee watu wali wako hapa.
Hapana.
Neema, ndiko nakwambia tu I love you Neema. Love you. Na hata akiona kanini kawivu kazuri hawezi kukuletea.
amempea zawadi, ndio hiyo hapo hiyo. Ndio hiyo.
Brian, leo Cindy hayuko, unamwambia tu I love you. Bila even to give, hata si umnunulie lollipop ya 10 bob.
Empty word. Amen.
Hii inasafishanga moyo.
Oh yes.
Amen.
Yaani unasikia uko sawa.
Oh yes.
Amen.
Hatutakingi kitu kubwa.
Amen.
Tunatakanga kitu tu kadogo, hata sweet ya bob uniletee uniambia Mercy I love you.
Hata lollipop.
Amen.
Amen.
Yaani nasikia roho vizuri.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Oh yes.
Imagine vile tulibariki Mai Joyce venye alisikia vizuri.
Mm.
Jamani, na hivi tukimbariki Mungu wetu asikie vizuri, ni nini huyu Mungu hawezi kututendea?
Oh yes.
Hakuna.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Love that does not give, it is incomplete. For God so loved the world that he gave.
Give.
Amen.
Sinaomba tukuwe na moyo wa kutoa.
Oh yes.
Amen.
Tuwe na upendo, maana wakati tutakuwa na upendo, tukipendana tutabebeana mizigo.
Amen.
When I love you, I pray for you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na sitasikia ugumu wa kutoa.
Yes.
Sasa leo hii mume wangu hata asikiangi ugumu wa kunibariki kwa sababu mimi ni part of him.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akipita hivi, sasa ameenda mission huko nje, wakati anaenda ng'ambo huko, akiona kakitu si ananiletea.
Yes.
Anasema Na niko na material ya kitenge niliona hapa Tanzania, sijui nikuletea. Analeta, si unafurahia?
Kabisa. Amen.
Jamani. Jamani. Na je, tukimpenda huyu Mungu wetu tumtolee, Mungu anafurahi.
Amen.
Na Mungu akifurahi, anashuka na anatutendea mema.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hebu tusome Proverbs chapter 3 verse 9. Oh my God, the beauty of giving. Proverbs chapter 3 verse 9. I love giving. Ehe, tusome wote. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Verse 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako
Ndipo yatafurika divai mpya.
Imagine. Eh? Rudisha hapo verse 9. Ya kwamba umpende Mungu kwa vitu vyako. Sasa ninangojea malimbuko ya maharagwe sijaona. I'm waiting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Wakati tunafungua Januari tunasema wakulima wote kujeni hapa mbele tuwaombee.
Oh, yes.
Mungu bariki mashamba yao.
Oh yes.
Mahindi inatoa kubwa kubwa hivi. Ikifika kuvuna hiyo malimbuko tunarudisha hapa.
Oh yes.
Tunaambia Mungu asante umetutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema ghala zako hazitapungua divai mpya.
Oh, yes. Amen.
There shall be restoration.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba uchumi ikikuwa mbaya wewe utanawiri.
Oh, yes. Hallelujah.
Wengine wakikaukiwa wewe unanawiri.
Hallelujah.
Wengine wakipungukiwa wewe unajaziwa.
Hallelujah.
Maana wewe humkumbuka Mungu na mali yako na malimbuko yako na mazao yako.
Oh, yes. mazao. Oh, yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie ni sheria ya Mungu
Ni sheria ya Mungu.
na inafanya kazi.
Na inafanya kazi.
Sema amen.
Amen.
Mkumbuke Mungu na vitu vyako, naye ghala yako haitakosa divai mpya. You know, wine brings happiness in our homes.
Oh yes.
Yani wine inamaanisha there shall be joy in our homes.
Oh yes.
They shall be, yani kutaflow na vitu vizuri vizuri.
Oh yes.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Oh, shala baba. Tuko namba ngapi sasa?
Number 2.
Number 4, number 2, number 3, pahali huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme hiyo ilikuwa number 1 na hizi zingine zilikuwa subtopics, si ndio?
Yes.
Haya. Number 2 tutasema hivi, the beauty of giving. Giving transforms the giver. Giving transforms the giver. Kutoa humbadilisha ambaye anafanya nini?
Anatoa.
Anatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tuseme it breaks the chains of selfishness and greed. Inavunja minyororo ya uchoyo na ulafi. Haleluya. Twende katika kitabu cha Luke. Luke chapter 6 verse 38. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Sasa mimi nitabadilisha niseme toa, toa na uguze moyo wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Okay, let us read together.
Give and it shall be given unto you. Good measure,
Pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure
that ye mete withal,
shall be measured
to you again.
Kipimo kile ambacho unakipimia watu ndicho utafanya nini? Utapimiwa nacho. Kwa hivyo ila kuvunja ile, tuvunje ile roho ya uchoyo na ulafi, tunasema kumbe nikiwa mchoyo hata mimi sitapata. Anasema give and it shall be given, pressed down, shaken. Wapeni, tusome kwa Kiswahili nasema vizuri sana. Twende. Wapeni watu vitu. Ngojea hapo. Wapeni watu nini?
Vitu.
Geukia mwenzako, muongeleshe na lugha ambayo unaelewa. Kama ni Kiluhya mwambie wapeni watu vitu.
Wapeni watu vitu.
Muongeleshe kwa hiyo lugha. Yani oheane ido. Heana ido. Adoneo ido. Peana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wapeni watu
vitu.
Alafu inasema nanyi
mutapewa.
Niongeleshe tena mwambie na wewe utapewa.
Na wewe utapewa.
Hata wewe ambaye unanitazama, pea watu vitu na wewe utafanya nini?
Utapewa.
Alafu inasema kwa kipimo
cha kujaa
na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile
mupimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ninaomba nipimie watu kwa kipimo mingi.
Oh yes.
Ili hata mimi nipewe mingi.
Amen.
Somebody say amen.
Amen. Hallelujah.
Sitaki nipimie watu kidogo, maana nitapata kidogo.
Oh, yes.
Kwa nyumba ya Mungu sinitoe tu kwa moyo mkunjufu.
Oh, yes.
Ili Mungu akinipimia, mpaka watu wanashtuka.
Oh, yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
And when you are given, it fills your heart with joy.
Oh yes.
Si ndio?
Yes.
Unasikia vizuri. Unasikia vizuri.
Oh yes.
Unasikia yani vizuri.
Amen.
Yani unasikia roho inabubunjika kwa furaha.
Amen.
Wakati umepewa baraka, si ni ukweli?
True.
Leo hii Madam Maureen, nikuje na handbag kama hiyo very smart, nikwambie madam, nimekuja nimekubariki hii. Nilikuwa na kapesa nikasema nimekaa bila kubariki madam, nikasema nimbariki hii. Unasikiaje?
Vizuri sana.
Yes. Please, let us have a heart of giving. When we give, people rejoice. And when they rejoice, God rejoices.
Oh, yes. Oh yes.
Na wakati Mungu ana rejoice, anatuachilia.
Yes.
Amen.
Kwa kipimo cha kujaa,
Kusukwasukwa,
kusiniliwa hata inamwagika.
Kumwagika.
Na ikimwagika, si huku ni mashemeji, mafamilia, mandugu, manini, majirani, inamwagikia tu watu.
Amen. Oh, yes. Hallelujah. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God. Number 4, number 5, wherever you are, we are saying this. Giving creates spiritual fragrance. Giving creates spiritual fragrance. Kutoa inaumba harufu nzuri ya kiroho. Niseme harufu. Spiritual fragrance. Sipendi manukato. Yes, sipendi hiyo jina harufu. That was manukato ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana Waswahili walio hapa. Philippians chapter 4 verse 18. You are good students. God bless you.
Amen.
Philippians chapter 4 verse 18. Kama nahubiri vizuri sema amen.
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 Yeah. Philippians 4:18. Thank you so much. Yeah. Let us read all together.
But I have all and abound. I am full,
Having received of
Epaphroditus the things which were sent from you,
an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well pleasing to God. Unaweza niweke kwa Kiswahili? Aroma safi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mzuri. Unakumbuka sadaka ya Kain na Abel? Hebu tusome kwa Kiswahili tena.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi,
tena nimejaa tele,
nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, Sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
I like that. Si hata mimi niandike kitabu kama hii niseme, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa wana wa Redeemers.
Oh yes.
Vile vitu vilivyotoka kwenu.
Oh yes.
Harufu ya manukato, Sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ebu uliza mwenzako, hiyo sadaka yako iko na manukato?
Hiyo sadaka yako iko na manukato.
Mwambie sadaka yenye umepanga kutoa iko na manukato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ina harufu nzuri mpaka inafanya nini? Inampendeza Mungu.
Amen.
Si ninaomba Mungu atusaidie.
Oh yes.
From today henceforth.
Oh yes.
Tumtolee Mungu sadaka ya manukato.
Oh yes.
Iliyo na harufu nzuri.
Oh yes.
Ambaye ikimfukia Mungu, Mungu anasema nimepokea kutoka kwa wana wa Redeemers.
Oh yes.
Sadaka yenye manukato.
Oh yes.
Sadaka yenye harufu nzuri.
Oh yes.
Na Mungu akipokea,
Amen. Oh yes.
Si wewe pia utakuwa unanukia vizuri.
Hallelujah. Amen.
Mungu anakujazia divai mpya.
Amen.
Unarembeshwa na Jehova.
Hallelujah.
Mpaka ukitembea unasema amenifanya ning'are. Amenifanya ning'are. Amenifanya ning'are Yesu. Maana nini? Sadaka yako ilimfikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa Sunday Tunakujanga na sadaka kwa sababu ifanani manukato, tunakakunja hivi.
Amen.
Kanoti kafinje, kamefinywa hivi. Kamefinywa hivi. Kamefinywa. Unaona vile kamefinywa? Kamefinywa kama kale kahongo. Alafu saa hiyo ninakuja mbele za Bwana na unyenyekevu.
Hallelujah.
Toa, toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu. Ewe masi sadaka yako.
Hata kidogo ewe.
Nakatumbukiza. Ako katakuwa na manukato kweli? Tuongee wapendwa, katakuwa na manukato? Sadaka yenye iko na confidence. Ukimtolea Mungu unakuja mpaka ukipeperusha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo sadaka inakufanana. Sema amen.
Amen.
Na nimeguza mahali, si Mungu anisaidie hata mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimtolee sadaka yenye inanifanana.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Your generosity rises before God as a sweet smelling aroma. Your generosity rises before God as a sweet smelling aroma. Amen. Sema amen.
Amen.
Ya mwisho, let us see one. Tutaendelea next Sunday. Maana hatuna haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili tutaihubiri mpaka Yesu arudi.
Amen.
So tuone the reward of giving. Wacha tuone the reward, one of the rewards of giving. Hiyo ingine tutaendelea next Sunday. The rewards of giving. Twende katika Malachi chapter 3 verse 10.
Malachi chapter 3 verse 10. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, mali twataka mingi, baraka nyingi, baraka nyingi. Somebody say, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, mali twataka mingi. Okay, let us read Malachi chapter 3 verse 10. Let's go. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house. And prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you
the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it.
Amen. Tuweke kwa Kiswahili. Wonderful, wonderful. I like and I love this verse so much. It talks about God. Ehe, twende.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo. Ati mkafanya nini?
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
So in giving we test God, si ndio?
Yes.
Ehe, alafu mkishamjaribu,
asema Bwana wa majeshi,
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. So the reward of giving is that when we give wholeheartedly to God, He will open the windows of heaven and pour blessings. Anasema nitawafungulia malango na madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si leo Mungu atusaidie.
Amen.
Tumbariki, tumpatie, ili baraka za Mungu zimwagike kwa maisha yetu mpaka tukose mahali ya kuweka.
Amen.
Apostle ananifurahishanga sana. Anasemanga si Mungu atubariki mpaka vitu yetu ingine inalala nje. Si ndivyo anatuambianga?
Yes.
Mpaka tukue na kakitu kingine kanalala nje. Ni kumaanisha ikuwa na vitu imejaa kwa nyumba mpaka ingine inalala nje. Gari iwezi lala kwa nyumba, lori iwezi lala kwa nyumba, si ndio? Mabiashara si ziko huko nje.
Oh, yes.
Asema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So the reward of giving is that God will open the windows of heaven and pour blessings unto us.
Amen.
Wacha tumjaribu Mungu kwa njia. And you are a testimony. Tumeona Mungu akifanya mambo kwa huduma hii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
God has blessed people here.
Oh yes.
Some of us hatungetamanika, but today we have a name because of God.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu atubariki. Si Mungu atusaidie mioyo yetu tumpende ili tuweze kumtolea.
Oh yes.
Love that gives is complete.
Amen.
Tuwe na upendo na to extend that love by giving to God, giving to others. Na Mungu atatufungulia milango na madirisha ya mbinguni.
Oh yes.
Atatumwagia baraka.
Hallelujah.
Oh my God.
Oh yes.
Na baraka zitakuwa mingi.
Hallelujah.
Usimame juu kwa miguu yako.
Oh yes.
Mwambie Bwana nisaidie kukutolea. Ambie tu Bwana saidia moyo wangu katika jina la Yesu. Just tell God, help my heart. Saidia, nifundishe. Nifundishe kukupenda. Nifundishe kukutolea. Ambia tu Bwana nifundishe.
Ambie Bwana akusaidie. Ambie tu Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Omba tu, ambie Bwana nisaidie, maana siwezi bila wewe. Ninahitaji Bwana, bariki kazi ya mikono yangu, nipanulie mipaka, nisaidie Bwana ili niweze kupata cha kukutolea. Nisaidie kukumbuka, maana neno lako linasema wewe ndio unatufundisha, wewe ndio Bwana unatufundisha kufanya faida. Bwana nisaidie. Somebody pray. Ambia Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ambia Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Ambia Mungu akufungulie milango katika jina la Yesu. Omba tu, ambia Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Bwana tusaidie asubuhi ya leo.
Ninakuhitaji, ninahitaji neema yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji neema yako katika jina la Yesu.
Tunahitaji neema ya kutoa. Bwana, tutatoa bila kulalamika, tutatoa bila manung'uniko, Jehova, maana umesema wewe Bwana, you like the cheerful giver.
Nifundishe kukutolea, nifundishe Bwana, nifundishe Jehova.
I pray this afternoon, my Father, that you may give me a heart of giving in the name of Jesus Christ.
Make me a cheerful giver. I need to give, Lord, katika jina la Yesu Kristo. Makata labasheka lababam, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, kupitia matoleo, matoleo yetu ikakubalike mbele zako, sadaka zetu zikakupendeza asubuhi ya leo.
In the name of Jesus. Hallelujah. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Thank you, Father.
Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh yes Lord.
Baba, ninasema asante.
Asante Bwana, asante Yesu,
Asante kwa sababu ya neno lako. Bwana, tufundishe kukupenda.
tufundishe Bwana.
Na wakati tunakupenda Bwana, hatutajizuia kukutolea, maana wewe ni Mungu mpeanaji.
Oh yes, oh yes, oh yes Lord,
Father, help us, Jehovah, that your nature may be in us, O God, that we may be givers in the name of Jesus.
help us, oh God. Oh yes, oh yes, oh yes,
Na kila roho ambayo inapigana maisha yetu ili tusiweze kumtolea Mungu, tunaikataa katika jina la Yesu.
oh yes Lord, katika jina la Yesu.
Asante, maana wewe ni Baba.
Asante Bwana.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Oh yes Lord.
Tumeomba na kuamini, sema amen. Apigie Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Tunashukuru kwa sababu wale wanatutazama online, you may love to be a support to this ministry.
Oh yes Lord. Oh yes.
Pia wewe tunaomba ukaweza kutoa na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Situpigie Mungu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
You may be seated in Jesus.